Kichinjio hiki cha mifugo Isiolo ambacho ujenzi wake ungali unaendelea kinatarajiwa kuboresha uchumi wa kaunti ya Isiolo pamoja na kaunti zingine jirani katika maeneo ya kaskazini mwa nchi. Wakazi wa maeneo hayo ni wafugaji, hivyo wataweza kupeleka mifugo wao katika kichinjio hiki ili kujipatia mapato bora zaidi.
Nina mali yangu, nikilete soko napata shida na broker, kwa maana mali yangu nakimbiza barabarani, kabla mimi sijaona mteja nakuta imenyang'anywa katikati, wa broker naingia katikati, wanakula hata pesa yangu, wanauza vile au wanaviona. Na kaunti kama angelifungua hii ingekuwa ni direct, mimi napata pesa kutoka kwa serikali.
Watu wangefaidika. Ng'ombe ya kukonda analetwa hapa, sio vitu vile ilikuwa mtu ng'ombe ya kukonda ikileta na nunua na shilingi 1000. Sasa hapo angepata faida. Sasa faida hii tunaongoja serikali afungulie sisi, amekaa sana, na sisi tunaomba kama angekuwa serikali nakubali vile sisi tunataka, angefungua haraka ndio watu wapate usaidizi.
Inasemekana kuwa ni sehemu ndogo tu ya kichinjio iliyosalia ndiposa ikamilike.
Sasa kile imepakisha ni damu ya kuweka maji. Sasa matumbo, takataka yote pale inaingia, ndio mipaka kubwa sana kutoka meshimba hajaguzwa tena, iko wazi tunakaa.
Imebakisha tu kiasi kidogo, na natumaini mwaka ijayo ama mwanzo wa mwaka ijayo itakuwa imeisha. Kwa mwaka huu serikali ya kaunti imetenga pesa taslimu shilingi milioni 120 ili iweze kumaliza yale jambo ambayo yamebaki, kumalizia vifaa na pia mjengo wa hii kichinjio.
Inakadiriwa kuwa zaidi ya mbuzi 500, ng'ombe 150 na ngamia 50 watakuwa wakichinjwa kila siku katika kichinjio hiki.